Ni katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambapo kiwilaya amefanyika katika kata ya Kilimani, na hapa mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Mwalimu Josephat Maganga anasema swala la mtoto kutokwenda shule ni uzembe wa mzazi pamoja na mlezi. Hivi amesema ni wajibu wa wadau kuja kwa pamoja kutekeleza kuhakikisha kila mtoto anakwenda shule.
Swala la mtoto kwenda shule, kutokwenda shule ni uzembe wa mzazi na mlezi, na ndio maana tunasema sasa wadau wote tuje pamoja tulitekeleze hilo. Lakini jitihada zipo, kuna waratibu wa elimu, kuna walimu wakuu wa shule na wakuu wa shule, wakuu wa shule kwa sekondari na walimu wakuu wa shule za msingi. Kuna kamati za shule. Zote hao jukumu lao la msingi ni kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda wapi? Shuleni. Kwa hiyo hilo ndilo jambo ambalo tunasimamia. Kuna maafisa elimu ambao kisheria wana wajibu wa kuhakikisha watoto wote wanasajiliwa na wanakwenda shuleni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora hapa nchini Jaji Mstaafu Mathew Mwaimu amesema jukumu la malezi ya mtoto katika msingi wa maadili na mahitaji mengine ni la kila mzazi.
Jukumu la kulea watoto linaanzia katika familia. Mzazi ndio mwenye jukumu la kwanza kabisa kuhakikisha kwamba anamlea mtoto wake katika misingi ya maadili. Lakini vile vile sio kumlea katika misingi ya maadili tu, lakini pamoja na kumpa mahitaji yake muhimu. Kwa sababu watoto kama mnavyofahamu hawajitegemei, wanategemea kupata mahitaji yao kutoka kwa wazazi na watu wengine. Tunapozungumzia mahitaji kwa watoto, tunazungumzia masuala ya chakula, malazi na tiba pale anapohitaji.
Nao baadhi ya watoto waliohudhuria katika maadhimisho hayo wanasema siku ya mtoto wa Afrika ni ya muhimu katika utetezi wa haki za watoto.
Kwa majina naitwa Joyce Frenki, ni mwanafunzi kutoka huduma ya kijana na mtoto. Leo tupo kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kwa sisi upande wa Dodoma leo yameenda vizuri na tumefurahia kama watoto. Lakini kwa upande wa watoto bado tuna changamoto ambayo inatukabili kama watoto. Kuna haki ambazo bado hazitekelezwi kwa watoto. Naweza kusema kwa upande wa walemavu kuna vitu ambavyo bado hawafanyiwi ipasavyo. Lakini pia kwa upande wa watoto wa kike bado kuna watoto wa kike ambao hawapatiwi haki sawa kama watoto wa kiume.
Kwa jina naitwa Alisia Joseph Saduka, nasoma darasa 7 katika shule ya msingi wa Mbolobwani. Naomba serikali mkapate kushughulikia swala hilo, watoto wapatiwe haki zao za msingi kama vile kupewa elimu, malazi, afya na utunzaji bora, kupewa uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo tunaomba sana mshughulikie swala hiyo. Naomba wazazi ambao wana tabia kuwanyanyapaa watoto wa namna hiyo, naomba wawe basi wanawapatia haki zao za msingi katika maisha yao.
Kwa majina naitwa Saburi Zaidi, mimi ni mwanafunzi wa Compassion. Naizungumzia siku hii ya leo ya watoto wa Afrika kwa sababu ni siku ambayo watoto wanakumbukwa kupata elimu, kupata mahitaji ya kiafya na mahitaji ya kijamii.
Chimbuko la siku ya mtoto wa Afrika ni kumbukumbu ya watoto zaidi ya 2000 waliouawa wakati wakiandamana kupinga ubaguzi wa rangi katika mfumo wa elimu nchini Afrika Kusini mnamo mwaka 1976, ambapo kauli mbiu ya mtoto Afrika 2021 ni tutekeleze ajenda ya mwaka 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.